Kama mimi kama biological father siwezi transfer responsibilities zangu, then mse mwingine haizi zichukua because niko nazo. Karibu kwenye Mwegas Show. My name is Kamau wa Mwega na leo nataka kuongelea story fulani ilikuwa kwa section ya gender kwa the Daily Nation Digital, hii ni ile e-version ya newspaper wanaekaga online. Na kabla tuendelee, subscribe to the channel, pia comment kwenye video niambie what your thoughts are on this story. I am a single mother of two. I have also been married for 6 years but not to the children's father. The children have become fond of my husband. In fact, they have known him as their second dad since he assumed all parental responsibilities. We have now broken up and he has cut all financial ties. Can I sue him for parental responsibility? This one was asked by Ann Chelimo from Nakuru. Hiyo story ni very clear. Umemarry dem, ako na mtoi, watoi wamebond na buda, mme break up, ameishia. Can she sue? Anaweza kampeleka kotini ili aanze kuendelea kusupport watoi. Let's get into the answer. Dear Chelimo, the legal framework regarding parental responsibility in Kenya over children is defined in two key contexts: biological father and mother spouses. So hapo mmeona already kwa hii nini, the legal framework kuna issue. Kwa sababu kama ni biological father na mother spouses, what happens to the father spouses? Unaona? So already hapa kuna some form of inequality yenye inaingia. Mna get? Because ingekuwa inafaa ikuwe biological fathers and mothers and mothers and fathers spouses. Inafaa ikuwe balanced. Hapa inasema tu biological fathers, mabuda, wale mwenye ulipeana ball, na wale watu wenye watamarry huyu single mother. Hao ndio wako covered kwa the legal framework. Anyway, tuendelee. According to Article 53E of the Constitution, both mother and father have equal parental responsibility over children, whether they are married or not. This is very good. Hapa hakuna issue. Whether mko married or not, kama mko na watoi pamoja, all of you have equal responsibility. This is also important kwa sababu previously ilikuwaga ni wamama ndio walikuwaga na a lot of power, ama ilikuwa biased towards the mother when it came to custody especially. Mahali penye if you have a child na dem fulani, if mmekosana, yeye ndiye anaenda na watoi automatically. But saa hii imekuwa inaweza ikaenda either way, mko na responsibility. Alafu pia wamama walikuwa na a lot of power in terms ya access yao watoi. But saa hii at least hapa hivi inasema mko na equal responsibility, so that means also translates to equal access. Anyway, this responsibility is automatic and extends to all children born to them, wote, regardless of their marital status at the time of birth. So haijalishi kama mmeoana, hamjaoana, time mmepata watoi, mko responsible. Hapo iko sawa. Tuendelee. The law prohibits biological fathers from relinquishing, assigning or transferring their parental responsibility to another person. So hii sheria imekataza ama imekataa baba kutransfer hiyo responsibility kwa mtu mwingine ama kuassign ati hapana, mimi sitaki, wewe enda, wewe ndio baba mtoto. Imekataa. So hawezi relinquish responsibility. However, hapa hivi haiongelei about biological mothers. So mahali kuna silent kwa law inamaanisha hiyo kitu iko acceptable until law i expressly prohibit. Kama sheria haijakataa, then it is assumed that sheria imekubali. So sahi hapa sheria imekataa specifically kwa biological father, kwa buda ya mtoi kutoruka kesi, but haijakataza biological mother kutoruka kesi. So hapa kuna gap. Unaona? Tuendelee. On the other hand, spouses of mothers have full responsibility over their partner's children from previous relationship under the concept of transmission of parental responsibility. Sasa hapa hivi kuko na conflict because hapa juu inasema law imekataza biological father kutowachilia responsibility za mtoi ama kuassign ama kutransfer. But hapa chini inasema wewe buda ukioa single mother ambaye ako na mtoto na mse mwingine, already uko na responsibility ya huyo mtoi aje na haijakuwa transferred to you. Alafu anasema, oh, transmission of parental responsibility. This is transferring. Haijalishi mnachezaje na language, hii ni transferring. Unaona? Because if mimi kama buda ya mtoi, the biological father, sijakuwa allowed kutransfer the responsibility, hiyo responsibility inaendaje kwa mse mwingine?
Unaona vile hai make sense? Inaendaje kwa mse mwingine? Tuendelee, bado kuna kaissue hapo mbele. So hapa hivi kuna already kuna hii nini inajicontradict. Kama mimi kama biological father siwezi transfer responsibilities zangu, then mse mwingine haizi zichukua because niko nazo. Anyway, section 34(6) of the Children Act 2022 stipulates that spouses have parental responsibility over their partner's children whether or not they have legally adopted them. So hapo hivi kuko na some form of a problem. Kuko na some form of a, kuna issue ambayo itakuja kuleta mvurugano. Sawa? Because if kuna hii responsibility kwa na watu wawili, then who is ultimately responsible? Where does the buck stop? Nani mwenyewe tutauliza swali kitu ikosa kufanyika? So let's take a practical matter. Kama amemarry dem akona mtoi. So kama ako responsible kwa huyo mtoi. But bado buda ya mtoi ako responsible kwa huyo mtoi. Mtoi amekuwa msick, anafaa kwenda hosi. So nani ataulizwa? Si wote tukiulizwa, mimi nikiulizwa nitasema ambia baba mtoto. Baba mtoto akiulizwa atasema ambia bwana yako. Juu sisi wote tuko responsible. So where does the buck stop? Hiyo ndio itakuwa problem ya kujaribu kufanya kitu ikue so good, like ikue so, unaona, kujaribu kufurahisha. Juu hii law ilitengenezwa kufurahisha. Because in my understanding, in my belief, ni ati the biological father ako ultimately responsible. And if the stepfather comes in and takes responsibility, then the biological father no longer has any responsibility. So this man who has come in, if he agrees to take on the responsibility, then your responsibility inatolewa kwa baba mtoto inawekelewa kwa huyu mzai mwenye amekuja. Na kama baba mtoto hataki kupeana responsibility, then your responsibility inabaki kwake. Unaona venye ni simple? Very simple. Kama wewe umenimarry na niko na mtoi, so ujue wewe ndio unashughulikia huyu mtoi. Sawa. Juu sasa mimi ndio nashughulikia huyu mtoi, sitaki story ya buda ya mtoi hapa kwa hii nyumba. Unaona venye ni simple? Sitaki ati oh, nimekuja kuona mtoto, mtoto si wako tena. Juu umewachilia responsibility. Wewe ende utengeneze watoto wengine. Go take care of wale watu unataka ku take care of. Hawa nishachukua responsibility. Ama we mimi ndio stepfather hapa, so mimi nachukua responsibility ya watu. Baba ya mtoto ndio ako responsible, ni sawa. But then nisisikie oh kama mtoto ni mgonjwa. Oh kama mtoto hana fees. Oh kama mtoto hana nguo. Unaona? Pelekea hii issue baba mtoto. That's not my responsibility. Responsibility iko kwa andika invoice, tuma. But now hapa kumekuja na issue yenyewe, mimi niko responsible na yeye ako responsible. So who is responsible ultimately? If I am taken to court, tasema buda ya mtoto ako responsible. Then buda ya mtoto anasema but the law inasema huyu buda pia ako responsible. So who goes to jail? Who gets to be nini? Na hatuwezi kaa chini tuseme ati ni 50-50. So this means stepfathers assume all duties, rights, powers, responsibilities, and authority of a parent in relation to the child and their property. These duties are legally enforceable and cannot be relinquished or assigned to anyone else. So, as in, law imesema biological father haezi assign. Alafu imekuja hapa ikasema wewe stepfather uko assigned. Aje? Kama wangekuwa wanataka ku incorporate watu wawili, wangekuwa wanasema ni aje? Biological father akona responsibility until stepfather akuje achukue, and that can only happen through adoption. They want to have their cake and eat it too. Like, si lazima tu adopt. Wewe buda uko na responsibility ya mtoi. Wewe buda uko na responsibility ya mtoi. Wewe stepfather uko na responsibility ya mtoi. So nani ako na responsibility ya mtoi?